Dr. Hussein Ali Mwinyi anaona hiyo ni fursa adhimu ya kutangaza utalii wa Zanzibar sambamba na kuibua vipaji mbalimbali na kuufanya mchezo huo uhudhuriwe na mataifa mengi zaidi, ambapo bila shaka anasema itasaidia sana kukuza uchumi wa Zanzibar.
Mbio hizi za marathon za kimataifa bila ya shaka zina mchango muhimu katika kuimarisha mikakati yetu ya kukuza sekta ya utalii ambayo ndio muhimili mkuu wa uchumi wetu na ni sehemu kubwa ya uchumi wa bluu tuliodhamiria kuujenga.
Wakimbiaji kutoka Jamhuri ya Watu wa Kenya wameonekana kuziongoza mbio za Zanzibar International Marathon kwa kufanikiwa kushinda kilomita 21 kwa upande wa wanawake na kilomita 21 kwa upande wa wanaume, ambapo Panuel Mkungo kushika nafasi ya kwanza kwa kukimbia kwa saa 1 na dakika 4, huku mwanadada Pamela Chepkoech akishinda kwa upande wa wanawake kwa kukimbia saa 1 na dakika 9 na sekunde 50. Baadhi ya washindi na wakimbiaji mbalimbali wameelezea namna ya mazingira ya mbio hiyo ilivyokuwa.
Yako itumie fursa ya Benki ya Watu wa Zanzibar ambao ndio wadhamini wa kilomita 10, lakini pia kilomita 5 ilidhaminiwa.
Napenda kushukuru chama cha michezo kwa kuandaa mashindano haya kwanza huko mjini Zanzibar. Mimi ni mara ya kwanza kufika mahali hapa na nimefurahi sana kuweza kuwa mshindi.
Waandalizi waendelee kuwa na moyo huu, waendelee kujitahidi kwa sababu ndio mbio yangu ya kwanza kushiriki Zanzibar.
Hali ya hewa ni nzuri, isipokuwa barabarani kuna changamoto ya magari, warekebishe mwakani. Magari yalikuwa yanatuingilia sana barabarani kule mjini.
Benki ya NMB ni wadhamini wakuu wa mbio hizo hasa katika zawadi za kilomita 5. Wanasema sasa wamejipanga kuunga mkono michezo na matukio mbalimbali ndani ya jamii ya watu wa Zanzibar, wakiunga mkono jitihada za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar awamu ya 8 katika maeneo yote ya maendeleo kwa wananchi wa Zanzibar, kama ambavyo meneja wa NMB Zanzibar anavyofafanua.
Tumeitikia wito wa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar katika vision hii ya uchumi wa bluu, na tunaenda mbali kusaidia wananchi, hasa wale wananchi wadogo wadogo.
Tumedhamini mbio hizi kwa sababu benki ya NMB ni mdau mkubwa wa maendeleo katika kukuza utalii hapa Zanzibar.
Kwenye viwanja vya au Leaders Club. Jiandikishe mapema nafasi.
Wakimbiaji wengine waliofanikiwa kushinda katika kilomita 21 ni Emmanuel Kiniki alikimbia kwa saa 1 na dakika 5 sekunde 3 nyuma ya mshindi wa kwanza na kushika nafasi ya pili. Sambamba naye ni Joseph Panga alikimbia saa 1 na dakika 5 na sekunde 47 ambaye ameshika nafasi ya tatu, huku mwanadada Natalia Alesante kutoka KMKM ya Zanzibar ameshika nafasi ya pili kwa upande wa wanawake kwa kukimbia kilomita 21 kwa jumla ya saa 1 na dakika 19 sekunde 51. Mbio hiyo iliyozunguka maeneo mbalimbali ya mji wa Zanzibar imeshirikisha wakimbiaji wa kilomita 21, kilomita 10 wanawake na wanaume na kilomita 5, sambamba na watoto waliokimbia mita 700 wakiwemo walemavu.